Sherehe pale nyumbani ama katika mahali tu pa burudani na kutumia vileo, kutumia vinywaji ambavyo vinatiwa kwenye chupa. Lakini ile chupa ukishamaliza kazi nayo unaiweka wapi? Unaitupa pale katika biwi la takataka. Lakini sasa hebu angalia, kuna bidhaa ambazo ziko hapa zimetengenezwa kutumia chupa, kitu kizuri kinapendeza macho. Angalia pia kitu ambacho unaweza kuweka pale nyumbani. Aha, unaweka maua na hata watu wakija katika nyumba yako wanapendezwa na kufurahishwa na kile ambacho wanakiona. Kijana ambaye ni Dennis ametuambia kwamba especially wale ambao ni vijana, haswa vijana, ukiwa na talanta usiifiche. Nenda pale kwenye mtandao na bila shaka watu watakupata mahali popote ulipo. Fanya biashara, tumia ubunifu wako kuweza kujiendeleza kimaisha. Denis Wanjohi, vipi?
Yes, niko salama kabisa, niko freshi baridi.
Uko freshi? Alright. Sawa sawa. Sasa hebu tueleze hii biashara ya kukata chupa ulianza lini na inahusu na nini na msukumo wa hii biashara yenyewe ulitokana na nini?
Okay.
Mm.
Familia yangu imekuwa ikifanya kazi la duka la vioo kwa muda mrefu sana.
Mm.
But hapo miaka 5 iliyopita tulipata mteja mmoja aliyetu challenge kukata chupa.
Yeah. Mm.
Navo tulipoanza hatukusimama tena, manake customers walianza tu kuja.
Yeah. Yeah.
Yes.
Yule customer alikuja akasema mumkatie nini?
Actually it's a funny story.
Yeah.
Alikuja akisema ako na idea na anaona inaweza kupick up.
Mm.
Anataka tumkatie chupa, manake ako na client anataka kukatiwa.
Mhm. Mhm.
So tukajichallenge pale, bado tulikuwa tuna work na babangu, so nilikuwa bado college.
Mhm. Yeah.
So nikitoka college na kama tunafanya hustle pamoja, napata pocket money, narudi shule.
Mhm. Yeah. Yeah. Yeah.
So huyu mteja alivyokuja akasema anaweza penda kukuwa anajifanyia.
Mm.
So tukatengeneza mashini ya kwanza yenye ilikuwanga ya kukata chupa.
Mhm. Mhm.
But tulipo iquote ile bei ambayo ingemgharimu aweze kuibeba kuipeleka nyumbani, maanake ilikuwa kitu geni na kitu challenging kidogo.
Mm. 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 Yeah. Mm.
So ile pesa ambayo tulimquotia, alirudi kusema yeye hana hiyo pesa.
Mm. Mhm.
Akatuambia tukae na ile machine tukuwe tunafanya kazi, anatuletea kazi, maanake already anakutana na clients.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kama chupa pale ni 200 tunamfanyia, si tunabaki na ile pesa hadi aweze kumaliza kuilipia ile machine aende nayo.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Lakini seme tu ni Mungu, ile hiyo venye alivyo suggest ilitusaidia, maanake kila time akikuja na chupa zake tumkatie, tulikuwa already na duka hiyo ya kioo, so tulikuwa tunaikatia pale.
Yeah. Mm. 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 Yeah.
So watu wengine pia walikuwa wanaona kitu yenye tunafanya, so tukaanza kupata pia watu wengine wanatuletea chupa zao tuwakatie.
Uh-huh. Uh-huh. Mhm. All right.
So yes, tunamkatia yeye, akishaenda wengine wanakuja tunawakatia.
Mhm. Mm. All right. Sasa hebu tuambie hivi Dennis, eh? Ile bidhaa ya kwanza ambayo huyu customer alikuja akasema anataka kukatiwa ilikuwa ni bidhaa gani?
Aha.
Kwa sababu nikiangalia duka lako kuna hizi glasi za maji, kuna vile tutasema ni kama tu vyombo vya kuweza kuweka maua marembesho pale kwa nyumba, na pia kuna zile chandelier za kuweka bulb za mwangaza kwa nyumba.
Yes. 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 Yes.
Ni bidhaa gani ambayo alikuja akasema kwamba akatiwe?
Ukweli. So ilikuanga ni gilasi ya kukunyia maji.
Aha. Aha.
Hizi designs zingine zimekuja na wakati.
Yeah. Aha.
Venye tumeendelea kugrow, tunaendelea pia kupata inspiration pale online, unaona vitu creative.
Mm. Mhm. Mhm.
So with the time tukaendelea tukitengeneza bidhaa zingine mpya kama sasa hizo za mataa, lakini wakati ule tulikuwa tunatengeneza tu glasi.
Mm. All right. Yeah. Aha. Na huu ni mwaka gani by the way?
5 years back inaenda kama, yeah, 2019 hapo 20, yeah.
2019 there? Kama 2019. Yeah. Na sasa kutoka pale Dennis ukasema kwamba mlianza kupata wale wateja wa referral, wale ambao waliona glasi wakapenda kisha wakaanza kuja katika biashara.
Yes. Yes. Yes.
Aha. So hapo sasa ndio ulipata msukumo sasa wa kwenda on big scale?
Not really.
Mm. Mm.
So wakati ule bado tulikuanga sehemu ya town, eh?
Mm.
So tulikuwa tunafanyia hii biashara yetu upande wa town.
Yeah.
But ile wakati tulikuwa tunafanya duka la vioo, hatukuwa tunahitaji nafasi kubwa vile.
Yeah. Aha.
Lakini sasa venye tulianza kufanya machupa, tulienda kuona hii nafasi haitoshi.
Mhm. Mhm. Mhm.
One of the reasons ilikuwa watu wengine hukuja na chupa zao wakitaka wakatiwe.
Mm.
Akifika pale anapata uko na chupa ingine unique kushinda ile yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anakuambia si niache tu hii yangu ni unikatie hii yako.
Yeah.
So Hata kama sikuwa natafuta chupa, nikaanza kupata, najipata na machupa.
Mm. Yeah.
So ikabidi tufanyie sasa nyumbani, ile sasa tunaita work from home.
Mhm.
Na pia ilitusaidia kwa sababu wakati ule ukikumbuka vizuri, tuliingia 2020, COVID nayo ikakuja na watu wakaanza ku work from home.
Mhm. Yeah. COVID. Yeah.
Sasa nilikuwa victim wa one of the people wenye walikuwa wana work from home.
Yes. Aha. Aha. Na huo wakati Dennis ulikuwa unasoma, umesema ulianza biashara na baba ukiwa mwana duka la kioo.
Yes. Yeah, duka la kioo nikiwa campus. Yeah.
Yeah. So ulikuwa unafanya kozi gani?
Mi nimesomea IT.
Mambo ya IT na ukamaliza.
Yeah, mi nimesomea IT na nikamaliza.
Aha. Hebu sasa tupeleke fast forward, Dennis, eh?
Aha.
The scaling up of the business.
Okay.
Na tukizungumza mambo ya scaling up, eh?
Aha.
Sasa ni wateja wangapi mkaanza kupata kwa mwezi moja, na hawa wateja walikuwa ni wateja wa aina gani haswa? Ni watu ambao wanaenda kuuza hizi bidhaa ama ni watu ambao wanataka kutumia bidhaa pale nyumbani katika hoteli?
Okay. Okay.
Tuzungumzie kuhusu hilo.
Okay, so wakati sasa tumetoka sasa pale town, tumeona hii nafasi yenyewe haitutoshi, na tukiendelea kukomboa duka zingine, tutaenda tunaongeza gharama ya yetu, hatutapata faida mingi.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mhm.
So ndo tukaamua kurelocate tuanzie nyumbani.
Mm.
So wakati sasa niko hapa home, nilikuwa tuseme na wakati on my side.
Mm. Yeah. Yeah.
So mimi nimekuwa msanii pale nikiwa campus, nilikuwa nafanya poetry kidogo kidogo.
Mhm. Ulikuwa msanii? Oh, okay.
So mi nilikuwa na just like any other young person, nilikuwa nafanya video, na post Instagram, nafanya pale TikTok, na post, but hazikuwa zina pick, hazikuwa zina, watu hawakuwa wanaikubali.
Yeah. Mhm. Yeah. Mm. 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 Hawakukutambua. Tuseme tu hawakukutambua kama msanii.
Yes, ukweli, exactly.
Ulikuwa upcoming. Yeah.
So wakati mmoja nika film tu nikikata chupa ile tu.
Mm. Mhm.
Yes, tunafanyanga kazi, hatupostingi hivyo online ile biashara tunafanya, but bado tunapata customers wa hapa na pale, referrals.
Mm. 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 Mm.
So nikasema siku moja wacha ni record.
Mm. Yeah.
So mimi kurecord nikikata chupa, watu wakaikubali.
Mhm.
Hiyo video ilipata like 27,000 views, eh.
Mhm.
Na nikaona na watu wamependa hii kitu, eh.
Mm.
Na mimi nikidance, nikifanya pale TikTok
Hawapendi.
haifiki 1000, haifiki 1000.
Yeah. Uh-huh.
Sasa venye niliona imepick, mimi nami sikuacha, nikaweka ingine.
Mm. Mm. Yeah.
Haikupick hivyo sana, lakini sasa ya tatu iligo viral.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Kugo viral ilipata 6.3 million views.
Wow.
Yeah.
Kwani ulifanya nini kwa hiyo video ya tatu?
Tuseme venye naelewa hizo vitu za online zina work, kwanza huwa wanaonyesha video yako kwa watu wachache, wakiipenda inasukumwa kwa watu zaidi.
Mm. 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 Mhm.
So juu already nilikuwa nimeshafanya zile mbili, ikasukumwa kwa watu.
Yeah. Uh-huh.
Sasa ile ya tatu ilienda ikisukumwa kabisa kabisa kabisa.
Mhm.
So nilikuwa tu na refresh hivi pale page yangu napata 99 plus, na refresh hivi tena napata 99 plus.
Ah. Yeah. Yeah. Uh-huh.
So ukiscroll huko chini bado video zangu za kudance ziko huko chini, lakini kutoka hapo sikurudi kupost nikidance, nikaendelea na sanaa.
Mm. Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Alright. So ni kumaanisha kwamba TikTok ilichangia pakubwa biashara yako kujulikana, of course ni yako na familia yako, biashara yenu kujulikana, na pia ulipata wateja kutokana na mtandao wa TikTok.
Yes. Yes, ilibadilisha maisha yangu sana, kwa sababu for one, haikupick kwa hizi mtandao zingine, YouTube na Instagram na Facebook, although video zilikuwa bado naziweka kule, lakini sasa pale TikTok ndo watu waliikubali kabisa.
Mhm. Mm. Yeah. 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 Uh-huh. Mm. Mm. Mm.
So hivyo mimi kuendelea, watu wananiachia comment, nitapataje, wengine wanani reach out wako far.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ikanifungulia milango kwa watu ambao sasa wako mbali na mimi, manake tukikuwa na duka nilikuwa nauzia watu wa my community, wale wako around me, jua ndo wanaona kile nafanya.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Lakini sasa kuwa nafanya online, nikaanza sasa kupata customers kutoka kwingi, so ikabadilisha maisha yangu vile hata tulikuwa tunafanya mimi na babangu, ikabidi hadi sasa tume create employment to a few people watusaidie kuprocess hizi orders, na hivyo ndio nikajipata na vijana wangu wa kazi.
Mm. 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 Yeah. Mm. Aha. Yeah. Uko na wangapi sasa?
Kwa sahii niko na wawili.
Uko na wawili na ni full time employees wanafanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni.
Yes, 8 to 5 wanaenda nyumbani.
Aha. Aha.
So ile kitu ambayo imenifurahisha sana ni hii kazi.
Mm. Mm.
Mimi sio ule na benefit peke yangu, hadi marafiki zangu, kwa maanake ambao tunafanya nao kazi, they are just my neighbors, so they don't have the commuting to work.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Wanaamka asubuhi, wanakuja tunachapa kazi, wanarudi nyumbani kwao.
Mhm. Aha.
Yes.
Hebu sasa tupeleke Dennis kwa utaratibu katika kitu ambacho tunaita product knowledge.
Yeah.
Tunataka kujua sasa ile bidhaa ambayo unatengeneza katika hii karakana yako, of course ni kiwanda, na ndio maana tunasema kwamba kipindi ni Biashara Viwandani.
Yes. Yes. Okay.
Product Yenyewe ni nini haswa unatengeneza na ni process gani ambazo mtu anapitia?
Okay.
Of course tunaona pale lakini tunatamani tu utuelezee, na hizi chupa zinatoka wapi?
Ni sawa.
Kuna zile ambazo unaokota unatuma watu wanaziokota, ama pia wateja wenyewe wakija hapa wanakuja nazo?
Okay, so inafanyika kwa njia zote mbili.
Yeah.
So njia ya kwanza ambayo mi nafanya marketing ni hiyo nakwambia niko na duka. So unaweza kuwa mpita njia unakuja na chupa zako mi nakukatia. Njia ya pili ni referral. Nimetengenezea rafiki yangu glass, ameenda nazo pale nyumbani. Tuseme set moja.
Yeah.
Rafiki yake akuja anapewa maji, anamuuliza hii glass ni smart, ulitoa wapi? Anamwambia nilitengenezewa na Dennis, anafanya pale Karim Glass.
Yeah.
Hivyo naenda kupata mteja mwingine.
Yeah.
Alafu sasa kuna online yenye sasa imenifungulia njia kwa watu wenye sawa kwa mbali kabisa. Yes.
Na sana sana watu prefer kuleta chupa zao ama watu wanakuja ni gani ambayo inasonga zaidi? Mtu kuja na chupa ama kuja kununua finished product ama anakuja anatafuta chupa kutoka hapa kwenye kiwanda chako?
Okay, so inafanyika kwa njia zote mbili.
Yeah.
Hakuna ile inazidi ingine, but tunaweza sema in terms of quantity. So yule ambaye anakuja na chupa zake sana sana huwa habebani na chupa mingi, anakuja na chupa chache, manake ni zake za pale nyumbani. So utapata maybe ako na chupa 20 ama 30 ama hata 10 ama hata moja, na atakuja nao tutaikata.
Yeah. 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 Uh-huh. Uh-huh.
Lakini sasa wale ambao na approach tuseme kama vilabu na hoteli au wananipea oda kubwa, manake saizi si glasi za mtu za nyumbani.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo tunaweza anza kuongea about glasi kama 100, 200, 300 kupanda juu.
Yeah. Mhm. Mhm.
Yeah, so na wasavu wote, hakuna yule ambaye atakuja nikatae kumfanyia ile kazi.
Okay. Yeah. Yeah. Ah, aha. Production yako ikoaje in terms of quantities?
Okay, so mimi naweza sema hii biashara ni nzuri sana kwa sababu the cost of production iko chini sana, manake material already iko, so ni wewe kuifanya sasa ni kama service ile kuitransform ikuwe kitu kingine kipya, value addition.
Yeah. Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm. Yeah. Mm. Value add. Yeah.
Yes.
Mm.
So the cost of production kule mtu ambaye anaangalia kuingia kwa hii biashara iko sawa kabisa, manake it's very low.
Mm. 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 Mm.
Chupa utaweza hata ziokota tu hapo nje na utakata kama una machine.
Mm. Mm. Ni kweli.
Yeah.
Lakini sasa ile idadi ndio nauliza sasa, ile idadi ambayo unatengeneza kwa mwezi moja, yeah, unatengeneza volume gani?
Aha. Okay.
Yeah, and then ni bidhaa gani sana sana ambayo inaenda kuliko zile zingine? Because uko na glasi, uko na chandelier, uko na flower vases, ni gani ambayo inasonga zaidi?
Okay. Ukweli. Okay, tulipoanza tulianza na glasi hizi zisonga, manake hoteli, klabu unatumia kama juice, pia kunywa vileo.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Lakini sasa nimepata market ingine hii ya online ambayo sasa imenifungulia milango kwa vases hizi za kuweka maua.
Mm. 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 Mm.
So nimepata watu kadhaa pale town, wako na duka la kuuza maua hivi, so wananisupport pale, wanachukua vases kwangu and then wanaziweka maua zao and then wanapea pia value addition ile kazi yao.
Mm. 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 Mm.
So hapo mwanzo haikukua hivyo, manake ule rais ambaye alikuwa hapo nyuma, the cost of kuimport vitu ilikuwa chini, lakini sahii watu wanapigwa tax ya juu sana kwa imports.
Mm. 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 Yeah. Yeah. Yeah.
So ndo ili watu waweze kusupport local businesses.
Mm.
So hiyo pia imenisaidia kwa njia kubwa, manake sasa watu wananisupport mimi than kununua kitu huko nje juu tax iko juu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukinunua kwangu mimi ni mtu tunaweza discuss na tu agree na bei, so that kama mimi ni na kusupply, ukiniitisha vitu vingi obviously tunaweza kufanya discount.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Aha, awesome.
Yes.
Hebu tuzungumzie kuhusu zile mashini ambazo unatumia Dennis, eh?
Aha.
Because wakati mwingi tunaambia kwamba viwanda vyetu havijakuwa, so lazima kwa wakati mwingi tunatoa bidhaa kutoka nje ya nchi.
Yes. Yes.
Hizi mashini ambazo unakata nazo zinapatikana humu nchini?
Yes. Kwa saa hii inapatikana kwangu tu.
Mhm. Aha, zinapatikana kwa hii biashara tu yako hii, munazitengeneza?
Yeah. Yes.
Aha, aha, aha,
Tunazitengeneza mimi na babangu. Tunaziunda kwa sababu venye nimekwambia nilikuwa natarajia nikiweka video zangu pale kwa mtandao ndapata wateja ambao watakuja wanunue glasi, lakini nikaanza kukutana na watu wako na wajukuu hawana kazi, wengine ni ndugu zao hawana kazi, wakaanza kuniuliza watapataje hii machine waweze kuunda hata wao waweze kuweka hii biashara.
aha. Yeah. Mm, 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 mm.
Yeah.
So tukaona ni vizuri pia tukiwa empower, tunawatengenezea mashine wasiende kutafuta mbali. Maanake kuna benefit kadhaa za kununua mashine kwangu. Niko tu hapa, hata ikipata any issue tunaweza kuitatua.
Hakuna kuimport spare part.
Hakuna kuimport spare parts.
Aha. Hebu tuzungumzie kuhusu the skill. Kwa sababu ukiniambia mimi nisimame pale alafu nianze kukata zile chupa sitaweza.
Hutaweza.
Lazima uwe na ile skill, ule uzoefu. Nani alienda shule akasomea haya maswala? Kwa sababu wewe nilikusikia kusema kwamba umefanya mambo ya IT.
Yeah, nimefanya.
Baba
Yeye pia alifika class 7. So hii skill ilikuja na ile kujizoesha. Ile unaamka kila siku unafanya hiyo craft, unaenda ukikuwa bora bora zaidi. Yeah, so hivyo ndio inafanya. So hata ule mtu ambaye anataka kununua machine kwangu, mimi humfanyia free training. So kama umenunulia huyo ndugu yako machine, nitamruhusu huyo ndugu yako akuja hapa kwa workshop nimfunze hadi afeel ako sawa kabisa kuenda kufanya sasa hii biashara. So hii skill ni all about creativity. Manake vile nimekwambia tulianza na glasi na sasa unaona tunaunda hadi vase za maua, hizo bulb fixtures, ashtrays na hadi snack bowls, vitu kama hizo. So hii skill si ngumu kuijua.
Ni kitu ambacho unaweza kuelewa kwa urahisi.
Yeah, ni kitu ambacho unaweza kuelewa.
Alright. Nimeona pia unafanya branding, kwa mfano glasi kama hii naweza kuishika. Glasi kama hii, Dennis. Kuna wale ambao wanapenda madoido, wanapenda marembesho. Kumaanisha kwamba kama nataka jina langu liandikwe pale Anjogu. Mtu akiingia tu kwa hiyo nyumba anajua kwamba hii glass mwenye hii nyumba anaitwa Ann. Unafanya mpaka branding.
Nafanya mpaka branding. So hiyo ni kitu ilikuja baadaye. Pale tukianza hatukuwa tunaweza kufanya branding. But baadaye na wakati tukaweza kuinvest kwa biashara ili tuweze kusuluhisha ile tatizo la watu ambao walikuwa wanataka kufanyiwa branding. Yes.
Yes, nikata mdomo.
Hiyo bado haijaisha, tuko kwa workshop.
Mko kwa haijaisha bado. Alright. Naona unatumia umeme sana.
Yes.
Electricity.
Ukweli.
Na tunajua kwamba cost ya umeme nchini Kenya ni changamoto, ni kizungumkuti.
Kwa sasa iko juu.
Yeah, una manage vipi na gharama ya umeme?
Napambana tu nayo kama Wakenya wenzangu, manake inatu affect wote.
Yeah. So like in a week, yeah, umeme ambao unatumia ni kama umeme wa
Tuseme shilingi 3,000 hivi.
3,000 per week.
Yeah, per week.
3,000 per week.
Yeah.
Hizo ni tokens, eh?
Hizo ni tokens. Yeah, kwa sababu situmii ile ya prepay, ile ya postpay.
So kwa mwezi moja tunaweza jipatia kama
15, 16.
15,000, 16,000, hiyo iko sawa.
Iko sawa.
Okay. Kuna changamoto kwa hii biashara because unajua ulitueleza kwamba malighafi, that is raw materials, easily available.
Yes.
Yeah. So the cost of production inakuwa kwamba iko chini. Kumaanisha kwamba hamna changamoto basi.
Tuna changamoto tu kama biashara ile ingine. For one, nda mention ambayo watu wengi huwa hawaiforesee. So kitu ya kwanza tuna recycle. Tuna recycle chupa, si ndio?
Yeah.
Ile chupa ambayo inaweza kuwa nime recycle inaweza kuwa haikuwa imetumika jana ama juzi. Inaweza kuwa imekuwa kwa mazingira kwa muda mrefu.
Imekawia.
Na ile kukawia pale imeiaffect. Tuseme a few scratches, a few dents hapa na pale. Na sometimes utapata clients wako very keen. Akiangalia anaona vizuri tuna recycle, si kitu mpya, lakini anataka bado kitu perfect.
Lakini kuna dosari.
Yeah, so hiyo ndio challenge ya kwanza. So naweza kuwa niko na chupa 10, but kutokana na hizo chupa 10 ndaweza only kutumia kama 8.
Kama 8. Na ulinieleza kwamba katika ile process yako ya kuweza kukata hizi chuma na kutengeneza bidhaa ambazo ni nzuri, hakuna zinaitwaje breakages, hakuna kuvunjika sana kwa hizi chupa.
Okay, kuvunjika inakuwa, manake we are humans and we make mistakes sometimes. Eh? So kuvunjika pale sana sana inakuwa accident, umeigongesha kibahati mbaya ama umeiangusha. Lakini mashini nazo zinatupea 98 chance. Ile chupa ambayo ndakata itatokea sawa. Alafu ile benefit ingine ya kufanya biashara kama hii yangu, chupa ambapo inapovunjika huwa haivunjiki yote. Inavunjika tuseme tu kidogo, hapa juu inapata crack. Bado naweza kuifupisha na iweze bado kuwa product ingine. Na hizo ambazo zinazivunja bado ni zina dhamana kwangu. Manake kuna watu ambao nao hizo taka wanazitumia sasa kuunda vitu vingine vipya. So kwangu bado ziko na dhamana, manake nitawauzia. Yeah.
Actually nilikuwa nataka kukuuliza hilo kwa sababu sasa tukiangalia glasi kama hizi umetumia chupa sehemu ya chini.
Yes.
Sasa ile ya juu ambayo iko na kifuniko na lile shingo la chupa limeenda wapi?
Yeah, so hiyo nimeiweka vizuri, but watu huwa Hawaiulizii. Ni watu chache sana huwa wanaulizia hiyo sehemu ya juu. So kwa wale ambao hawajui kwenye inaenda, mimi huihifadhi vizuri, alafu nikisha accumulate inakuwa mingi, naweza kuiuza iende ifanye tena biashara ingine.
Yeah. Nikuulize tu swali a bit personal.
Okay.
Dennis, eh? Hii ni biashara ambayo inakulisha, inakuvisha, inalipa bills zako?
Yes.
Ama wewe ni wale vijana kwa sababu umesomea IT unasema mimi nikipata tu kazi hivi naachana na hii?
Hapana, hii biashara inanifaa kabisa, manake kwanza kutoka video yangu iende viral, nimepata wateja wengi na wale watu ambao nimeweza kubadilisha maisha yao ni kadhaa kwa saa hii, manake kuna watu ambao already nimeshauzia mashine. So mi nafurahi sana kuona nasaidia watu kupata kazi, nasaidia kusafisha mazingira na bado kutokana na hiyo kazi kupata chakula yangu ya kila siku.
Okay.
So mimi bado the best thing nafanya ni kutumia hiyo skill yangu ya IT kwa hii biashara yangu badala ya kwenda kuweka hiyo effort kwa kampuni ya mtu mwingine. So hapo ndio hiyo branding inakuja. So branding hapo ni mimi naifanya kwa kutumia ile skill yangu ya IT. Manake sio kila mtu ako na logo namuundia. Yeah.
Alright. Dennis, hebu tuambie biashara hii unaiona wapi kwa takriban miaka 5 ijayo, and also pia tukizingatia kwamba kidogo umesema kwamba ni biashara ya familia.
Yes. Yes. Yes.
Yeah.
Okay, so miaka ijayo natumai kuwa tutakuwa tumeongeza bidhaa ambazo tunatengeneza, maanake kwa saa hii tuko hapo kwa glasi, vase hizo light fixtures. So with time na hope nitakuwa creative kabisa, business inani challenge nikuwe na more ideas zenye naweza kuleta. Again, venye nimezungumza kuhusu kutengeneza kazi, siwezi fanya hivi nikiwa peke yangu. So ambapo naona in the next 5 years kama watu wanaweza kunisupport wanunue machine kwangu, naweza kuwa siwezi tengeneza kazi pale Mombasa, maanake hawezi commute hadi hapa Syokimau, lakini ule ambaye atanunua machine kwangu pale Mombasa atatengenezea at least vijana wawili kazi, maanake kuna ule atakata na kuna ule ataosha. So in the next 5 years I really hope watu watanunua machine kwangu kabisa, tusafishe mazingira, kila mtu sehemu yake, na bado pia tuweze kucreate kazi kwa vijana wengi.
Aha.
Yes.
Hii ni kazi ambayo ni ya ubunifu na wewe clearly unajua umekuwa msanii, eh?
Yes.
Kumaanisha kwamba wewe ni mtu ambaye uko very creative, eh? Unahakikisha vipi kwamba uko unanoa makali yako ya ubunifu kwa namna gani to make sure kwamba each and every day you're becoming creative, kwa sababu kuna zile designs ambazo pengine zilitengenezwa miaka 5 ijayo, kuna kizazi ambacho kitakuja kinataka design tofauti, unajua, so how do you sharpen your creative mind?
Yes. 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 Kukuwa open minded, ile ambayo mtu akikuja hadi na idea fulani usimwambie haiwezekani, unamwambia nitajaribu, tuone hiyo version yangu itakuwa aje, hata kama sio exactly alivyoona kwa hisia zake, but hiyo kujichallenge, kuto give up, hiyo ndio kenye inanipea motisha kufanya hii kazi kila siku, na ile kujiweka tu online, kukuwa like open minded, like unaweza fanya kitu yoyote, hiyo ndio inanipea motisha kabisa.
Aha. Aha. Kuna zile glasi na bidhaa ambazo unapaka unapiga spray.
Yes.
So kama chupa ilikuja ikiwa clear haina rangi, una spray rangi.
Yes. Yes. Yes, so hiyo ni kitu ambayo imekuja baadaye.
Yeah.
So tumejaribu kufanya value addition kutokana na hii kazi yetu. Hiyo kumaanisha kunitofautisha na watu wengine ambao tuko kwa hii biashara pamoja na wao. Maanake nimekwambia already tunauza hizi machine. Kumaanisha kwa saizi uko peke yangu kwenye hii biashara. So tunajaribu pia kujichallenge, kuja na hizi ideas mpya zenye zitatufanya unique na special. Na njia hiyo moja ndio nimekwambia painting na branding.
Yeah.
Yes.
Sasa nikikwambia ongea na vijana Dennis, kuna wale vijana ambao watasema kwamba wewe uliangukia, uko na bahati kwa sababu kuna baba ambaye ulipata tayari ako na biashara. Nikiangalia hapa kuna shamba ambalo limekupatia nafasi ukaweza kufanya kuweka kiwanda chako vizuri.
Yes. Yes. Yes.
Utaambia vijana nini?
Mnisikize vizuri sana vijana wenzangu.
Yeah.
Isipokuwa ni hivyo mimi kujiweka huko nje, kujiexpose, bado singekuwa nimenoga kwenye hii biashara. Maanake ni ile kupost, ile kuweka video zangu online ndio imesaidia hii biashara kunoga. So nitakwambia pale nyumbani, ile skill yote ambayo uko nayo, wewe fanya video, usifanye peke yako chini ya maji pale ati una paint tu pale kwa room yako. Chukua hiyo video Iweke online. Huwezi jua nani ako ule pande mwingine. Itamfikia na itampea pia yeye motisha kuweka pia yeye kazi yake huko nje. So hivyo ndo mimi nitawaambia, usifiche hiyo skill yako, iweke online.
Aha. Wow.
Iweke online.
Asante Denis. Denis Wanjohi.
Yes, Denis Wanjohi, lakini wananijua kama Deno Cool.
Asante. Deno cool kwenye TikTok, eh?
Yeah, yeah.
And you're very cool, eh? Asante. Thank you so much, Deno.
It's okay.
Asante sana. Thank you.
Thank you.
All right. Tuungane tena wakati mwingine katika kipindi cha Biashara Viwandani, na kama wataka tutembelee biashara yako, unaweza kuniandikia barua pepe ambayo ni biasharaviwandani@gmail.com, na bila shaka tutafika pale.